بسم الله الرحمن.
Utakuja uchukue na kingine. Lakini huyu alikuwa anakuhusudu kweli kweli, hataki maendeleo yako. Sasa wakati mwingine mnapata tabu bure ya kuepukana na shari hizi, kumbe mnawe sura al-Falaq. Hii sura al-Falaq sisi tunajua wote, kul a'udhu bi rabbi al-falaq min sharri. Wewe unaona kabisa mimi katika msikiti wangu huu mtu fulani ananihusudu kabisa, na mimi ndio mwalimu, mimi ndio ustadhi, hawa watu wananihusudu hawa. Wewe mtu anagombana nao. Soma sura al-Falaq mara kwa mara, na ikiwezekana wataje kwa Mungu, mwambie Mungu kuna fulani hapa na fulani hapa na fulani wananiharibia mudi ya mimi kufundisha dini. Nafundisha dini hapa lakini watu wananikera, wananivuruga. Soma Falaq kwa nia wataje, wallahi lazima utashangaa. Lazima Allah wabadilishe. Sawa? Kwa hiyo hata nyinyi pia kina mama husuda ziko nyingi. Unaweza ukavaa nguo nzuri tu mtu anakuhusudu. Yaani nyinyi mtu akivaa majuba mfululizo tu anakuja msikitini anabadilisha hili anabadilisha hili, anajidai, anajiona. Sasa kuepukana na ashari hizo, soma Suratul Falaq mara nyingi nyingi. Sawa? Ne? Allah tuwezeshe na tuwekee kwenye matendo maneno haya. Semeni amen. Wewe unaujua hasadi zipo, alafu unajifanya kama hamna. Kuna mtu ana hasadi zipo. Katika jambo lolote hasadi ipo. Ukiwa ofisini pia unapendwa pendwa sana na mkuu, watakuhusudu watu wale wengine, si ndio? Wewe ndio unaitwa itwa, wewe ndio unatumwa tuma maallowance kibao, wewe ndio hivi na hivi na hivi na hivi, lazima watakusudu watu. Lakini kama unadumu na kusoma Falaki asubuhi tumeshasoma, sawa, muda wote tumekushasoma, hasadi zao hazitakudhuru. Lakini vinginevyo hasadi pia zinadhuru sana kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Sura nyingine, Sura An-Nas, ina aya 6, ina maneno 20, ina herufi 76. Nenda haraka haraka, naona muda umeenda. Mwenye kuisoma wakati wa kulala atasalimika na shari ya majini na shari ya watu na wasiwasi. Sawa. Surati Nasi, kul a'udhu birabbi nasi maliki nasi ilahi nasi min sharri liwaswasi lkhannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min aljinnati. Hey, miongoni mwa majini na watu. Kwa hiyo ukasoma Surati Nasi wakati wa kulala utasalimika kabisa na shari ya majini, shari ya watu waima wachawi, na shari ya wasiwasi, na shari ya yoyote katika usiku huo. Allah atakunusuru. Tujitahidi sana haya maneno tuyatumie katika matendo. Sema amin. Suratul Fatiha nimalizie hiyo na muda umekwisha. Mwenye kuisomea maji ya mvua Suratul Fatiha na Ayatul Kursi na Suratul Falaq na Suratul Nasi, mwenye ukimaliza kuyasomea, anasema mwenye kuyasomea maji sura hizi, sawa. Umesoma Suratul Fatiha, Surat Ayatul Kursi, umesoma Suratul Falaq, umesoma Suratul Nas. Anasema mwenye kuyanywa maji haya kwa muda wa siku 7 mfululizo, Mwenyezi Mungu humponya kila ugonjwa alio nao. Takbir. Nirudie tena. Mwenye kusomea maji ya mvua Suratul Fatiha, Ayatul Kursi, Suratul Falaqi, Suratul Nasi, akanywa maji hayo kwa muda wa siku 7 mfululizo, Mwenyezi Mungu humponya kila ugonjwa alio nao, kila ugonjwa alio. Lakini ukiambiwa unasema ah, kweli hivi inawezekana kweli hata ukimwi kweli? Sheikh Nesi anatuambia tu hapa hivi kweli inawezekana kweli? Hivi una heni ya kweli alafu unasoma tu maneno hayo, hivi kweli utapona? Hivi kweli una asazi alafu kweli unasomea tu? Ndio tuko hivyo. Kwa hiyo hata ukiandika utasomea tu kwamba Sheikh alisema ngoja tu nisomee, si ndio? Lakini yule atasoma kwa lila, kwa ikhlas, kwamba ni maneno ya Mungu hayawezi kushindwa. Allah maneno yake hayawezi kushindwa na kitu chochote na ugonjwa wowote. Sawa?
Ukanywa maji haya, wallahi utashangaa ugonjwa ulio nao. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani kulingana na muda tukomee hapo. Haya maneno haya tujitahidi sana tuyatumie katika matendo yetu. Tuseme inshallah. Na Allah atuwezeshe kuyatumia na atukumbushe muda wote. Tuseme amina. Na yale ya jana sura Ikhlas, faida zake, mara nyingi tukiwa na matatizo na shida zetu, Allah atukumbushe tuyasome maneno haya ili shida zetu atuondoshee kwa wepesi. Tuseme amina. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum.